Asante, namshukuru Mungu aliyoziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote kwa neema yake nyingi tena. Ametuamsha tumeshinda salama. Na wakaribisha wote wasikilizaji wapendwa ambao wanapenda kufuatilizia hii runinga ya Yesu, Yesu ndio njia. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani, na ukipenda unaweza niita Costa. Na kukaribisha usikie mada hii ya leo nyeti ambayo imewasumbua Wakristo wakiwa na wachungaji na imewasumbua mpaka Waislamu wakiwa na maulamaa na mashekh na hata mitume, kwa sababu watu wengi wamekorogeka na kichwa ama anwani na leo inasema hali ya wafu. Je, mtu aliyokufa anasikia? Anafahamu? Je, anachukia? Na wako wapi? Wako ardhini au wako mbinguni? Na wana uwezo wakarudi tena wakaongea na watu walio hai? Ndio mada ya leo, na ningeomba unisikize, maana itakusaidia sana, kwa sababu leo nataka kujibu swala hilo tena kwa 100% cash bila credit. Na kabla sijapoteza wakati, mara nyingi napenda kumtanguliza Mungu mbele kwa njia ya sala au dua, ili atuongoze awe mwenyekiti na hadi tufike tamati. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu, tuneemeshe neema yako, maana sisi wenye dhambi, tusamee na ututakase, tukikualika katika mada hii nzuri. Uwe mwenyekiti na uwe kiongozi, Roho yako Mtakatifu atufunulie ili tuwajuze waja wako, watu ambao uliwaumba kwa mikono yako miwili, elimu hii ili wapate kuelewa na wasiwe na uoga, na hasa watende yanayopasa. Utupatie masikio ya utulivu na ya utafiti, na uwabariki wote wanaisikiza runinga hii na wale watakaisapoti pia runinga hii. Baba, bariki kazi ya mikono yao zaidi, utuongoze hadi mwisho. Ikiwa shetani ataleta vikwazo kutatiza elimu hii, tunamkataa na kumkemea katika jina la Yesu, kwani tumeomba kwa imani kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Bila kupoteza wakati, nimewaleteni mada hii, Yesu kwa hali ya wafu jinsi walivyo. Maana watu wengi wamepotea sana, wengine wamekorogeka, wengine wanaenda makaburini kuongea na waliokufa, na hata si watu wa kawaida, wengine mpaka mitume, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, wengine wasiokuwa na dini. Kama vile niliwaambia kwamba mada hii itaendelea, tuliweza kuona visa hapo awali, vile kijana mmoja aliyekuwa amefelewa na nyanya yake, akaa miaka kadhaa, miaka kama 15 hivi, lile kaburi la nyanya yake likawa limemea nyasi, na nyanya yake akamtokea akamwambia anataka nini, kaburi lile lilimiwe. Baada ya kulimiwa lijengwe vizuri, liwekwe maua, na baada ya hapo anataka nini? Yule nyanya yake anamwambia kila mara asubuhi pale saa 10 ya usiku arauke pale na sima iliyolala kiporo na nyama ya kuku. Maana kisa hicho kimetendeka wapi? Kule kaunti ya Kakamega. Kilitendeka kule kaunti ya Kakamega. Na kijana yule hakufanya vile, na pia alitaka kila mara wanapofanya ule ukumbusho wa matanga kijana yule ahudhurie. Pia kijana yule alidinda. Basi ule nyanya alitokea kila mara anampiga ule bwana na mia, anamkwaruza shingo na kumtenda mambo mengi. Ndio ule kijana alikuja akiletwa na mtu mwingine, nikamshauri, nikamwelezea, tukaomba naye, ndio hayo mambo yakaisha kabisa. Si hivyo tu, nikawaelezea tu, nikawaambia ni wakati itaendelea somo hili. Msichana mmoja alikuwa imani ya Kikristo, lakini kwa katika dhehebu la Kikatoliki, akawa amepewa kitu kinaitwa lozari, na ile lozari ina sanamu pale ya Maria. Sasa ule mchungaji akamwambia toa hii kitu, hii kitu si nzuri. Kweli akaitoa, maana alikuwa msichana huyo alienda moja kwa moja mpaka kwa mchungaji wake yule aliyombatiza katika ile imani mpya, kamwelezea. Mchungaji akamwambia hata usiwe na wasiwasi, mimi nitaomba na wewe na unipatie lozari, na Maria akikuja tena mwambie mimi ndo naye nifuate mimi. Na hiyo ikaisha. Nikawapatieni tu kuwakumbusha tu kisa kile ambaye kilitendeka tena katika kaunti ya Siaya. Bwana mmoja aliyokuwa amefariki maji, akatafutwa mafuriko katika River Yala.
Najua kule wakati wa mvua kuna furika. Bwana huyo akaenda na maji na alikuwa ni mwalimu. Katafutwa na ndugu zake siku tatu. Siku ya nne alipatikana bwana yule. Kabla hajapatikana aliletea jamaa yake ndoto, ndugu yake, mmeshughulika sana kunitafuta kwa muda, lakini niko pale kando ya maji, amenileta kando kwa msitu fulani pale kuna miti miti, mtanipata hapo. Kule walipoenda wakampata. Hizo ni visa tu vingi, na hizi filamu nyingi mnaona sasa kutoka katika nchi ya Nigeria ambayo inapatikana hapa magharibi mwa Afrika. Zile filamu zao kama vile Afro Cinema, Niger Cinema, naweza kuona vile wana act. Mtu alikufa kama ni adui, anafanya nini? Anarudi tena, anamwadhibu yule mtu ambaye alisababisha kifo chake. Na hiyo yote imechangia watu korogeka. Sasa wanakuwa na shaka, kwani mtu aliyokufa anaweza akarudi na kuongea na watu? Pamoja na hivyo, kuna visa vingi tu. Mwili labda umekufa hapa katika mkoa wa Pwani, katika kaunti ya Mombasa ama Kwale, Lamu ama Kilifi. Mwili ule unasafirishwa nyanda za juu, sehemu kama vile Kakamega, sehemu kama vile Kisii, Busia, sehemu kama vile Eldoret, Nakuru, Nyeri, sehemu kama vile Murang'a. Utakuta mili zinafanya vituko sana barabarani, zinagoma kwenda, mpaka wale viongozi hata wa kidini wanaongea na zile mwili. Sasa tutafanyaje? Kama mwili mmoja ulikuwa unapelekwa sehemu za nyanda ya juu, sehemu ya Nyanza, ikaleta shida njiani pale katika barabara ya Mombasa na Nairobi, kupita pale Manyani, ikaleta shida. Gari kidogo inazima, inaenda mbele, mara inaharibika, mara pancha, mwili umekataa kabisa. Mwishowe wale viongozi wakasema, na ni wa kidini, vile tutafanya tubadilishe sasa. Kichwa kilikuwa kiko mbele, kichwa kiwe nyuma, miguu iwe mbele, ili ndio asitusumbue. Lakini bado ilileta shida. Sasa hayo yote matukio yanatokea, watu wanaamini ya kwamba wafu wanaweza kuja na wakanena na walio hai. Sasa hiyo ni shida tu. Sasa tutamuuliza Mungu mwenyewe, kwani Mungu ndio mwenye mwanadamu. Mungu alimuumba vipi mwanadamu? Maana kila kitu, misaafu hizi ambayo tunaamini ndio neno la Mungu na Mungu ndio kila kitu, ndiye atatujibu. Tuangalie vile kwanza Mungu alivyomuumba mwanadamu, ndio tutaingia kwa mada kuu. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 aya yake ya 7, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanzo 2 aya yake ya 7, Genesis chapter 2 verse 7. Tarudia kwa Kiswahili. Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa tunajiuliza, je, mtu huyu anaweza akasikia, anaweza akafahamu jambo lolote? Bado Mungu anatujibu, anaweza kufahamu. Kitabu hichi kizuri tu, kitabu hichi cha Mhubiri, Mhubiri sura yake ni ya 9 aya yake ya 5 na ya 6. Tutaangalia kitabu kizuri ambacho kinatujibu mambo yote haya. Kinatujibu kitabu hichi cha Mhubiri 9 aya yake ya 5 na ya 6. Inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesaulika. Mapenzi yao na machukio yao na ushuhuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Umeona sasa? Yaani walio hai wanajua watakufa, lakini mtu aliyokufa hajui jambo lolote, hana kumbukumbu, hana machukio, hata hana upendo wowote. Sasa bado tunajiuliza swali, na je, wanaweza kuwatokea walio hai na wakanena nao? Tuangalie kitabu hichi cha Ayubu, maana tunaenda kulingana na vile Mwenyezi Mungu anayetuongoza, maana Mungu ndiye alimuumba mwanadamu, ndiye anajua hali ya mwanadamu kutuliko sisi. Tunasoma kitabu cha Ayubu sura hii ya 7 aya yake ya 9 mpaka ya 10. Ayubu 7 aya yake ya 9 na ya 10 inasema hivi. Inasema hivi: kama vile wingu likomaavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimu Hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala pahala pake apata mjua tena. Umeona sasa? Kwa hivyo mtu aliyokufa huyo anashuka kuzimu au uko kaburini, haezi rudi tena. Hiyo ni udhibitisho wa neno la Mungu. Tuangalie pia huyu mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Daud. Katika hichi kitabu cha Samuel wa pili, Samuel wa pili sura hii ya 12, tuangalie naye pia baada ya yule mtoto wake kuugua na akafa, jinsi alivyosimama wima na kuhakikishia wale watumishi wake. Kitabu cha Samuel wa pili 12, tusome hii aya yake ya 20, 22, 23, inasema hivi. Hata tuanzie 21. Kitabu cha Samuel wa pili 12 aya yake 21, 23 inasema hivi: watumishi wake wakamwambia, ni neno gani ili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Umesikia? Mtoto tayari ashakufa, Daudi ndiye atakufa, watakutana huko, lakini yule mtoto hawezi kurudi tena. Na huyu Daudi ni mtumishi wa Mungu. Si hivyo tu, tuangalie pia kitabu hichi cha Ayub 14:14. Sikiza habari hizi za Mwenyezi Mungu. Tumedanganyika mara nyingi, tumeenda mpaka makaburini kwenda kuongea na watu, na si watu wa kawaida. Tunashangaa hata mitume wengine wamefanya mambo hayo, wakifikiria kwamba wafu watafanya nini, wanarudi. Ayubu 14:14, tusikie maneno hapa. Anasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunuliwa kwangu kunifikirie. Kwa hivyo mtu akifa hawezi kuwa hai tena. Tujiulize sasa, kama ni hivyo basi, huyu mtu aliyokufa asikii, afahamu neno lolote, ni kwa nini basi watu wengi wanaondoka wanaenda makaburini kwenda kuongea na watu? Je, Mungu anapenda vitu kama hivyo? Mungu apendi vitu kama hivyo. Kitabu cha Isaya 8, Isaya 8:19 hadi 20. Tuangalie maneno hayo. Mungu apendi watu kwenda makaburini kwenda kuongea na waliokufa. Isaya 8 aya yake ya 19 20. Kwa wale wananifuatilizia ama wanataka elimu bure tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Isaya 8 aya yake ya 19 hadi 20, kwa wale wanaandika kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema hivi: wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, iwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mara nyingi watu wanaenda hata kutafuta habari kwa watu waliokufa. Unaona mtu kama amefanya jambo kule kwa jamii, kule vijijini, mila zetu, mtu anaenda pale anaongea na babu yake, nyanya yake, shangazi yake, baba yake, wale walioaga dunia. Oh, tusamee, oh, hivi na hivi. Na hiyo itikadi inaendelea na watu wengi wanaamini ni kweli kabisa yule maiti anasikia. Lakini yule maiti asikii chochote. Kwa sababu gani asikii chochote? Hatasikia chochote yule maiti kwa sababu yeye amekufa. Yeye amfanya nini? Amekufa. Na si Biblia peke yake inazungumzia maneno hayo, kwa sababu hapa tuko ya kusaidia watu wengi sana dunia nzima. Hata Koran. Korani ni kitabu ambacho kinaaminika sana na wandugu zetu na marafiki zetu Waislamu, kinaaminika. Hata pia katika Koran Unaweza kuta imekataza watu kwenda makaburini, kwenda kuongea na waliokufa. Tuangalie Quran hii inaitwa Suratul Yusuf, sura ya 12 aya ya 106. Aya ya 106, na nitasoma na maelezo yake. Na nitasoma Qurani hii kwa jina la Allah na Muhammad ni mtume wake, na hakuna mtu atapinga. Uislamu utaendelea mpaka kiama, Mungu ndiye atakuja kuhukumu, na Ukristo utaendelea mpaka kiama, Mungu ndiye atahukumu. Kwa hivyo Waislamu popote mahali mlipo, wassalamu alaikum. Nawakaribisha msikize mada hii nzuri sana. Mada, je, hali ya wafu wanasikia, wanakumbuka, wanaweza kurudi tena? Tukiomba nao, tukienda kuwaomba makaburini, wanatusikia kweli? Sikiza habari hizi katika Qur'ani. Nimekuambia sura Yusuf ama ni sura ya 12 aya yake ya 106 inasema hivi: na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Kwa hivyo unaweza kuona Qur'an naye inatuambia kwamba kumbe hawa kwa hawa wanamwamini Mwenyezi Mungu, lakini wengine wanatia nini? Ushirikina. Tuangalie maelezo yake, inasema hivi: na aya hapa na aya hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Tunakwenda makaburini, tunaambia Bwana, nimesongwa, ukinifungua nitaleta hapa pesa au kombe la alwa. Anasikia wapi huyo maiti? Si bure tu wanabwabwatika. Mwenyezi Mungu amesema na kusema wewe katika Qur'an kuwa maiti hawasikii waambiao wala hawajui yapitayo duniani. Unaona pia hata Qur'ani na imethibitisha. Na si hapo tu, tunasoma pia Qur'an sura hii ya 16. Qur'an sura ya 16 aya yake ya 21. Qur'an sura ya 16 aya yake ya 21 ambayo inajulikana kama Suratul Nahil, kipenda utaita namna hiyo. Aya yake ya 21 inasema hivi: ni wafu, ni wafu hawai, hawai, ni wafu hawai, si wazima, na hawajui watafufuliwa lini. Basi vipi wanaabudiwa? Sijui tunaelewana. Qurani hiyo nitaisoma katika jina la Allah na Muhammad ni mtume wake, na Uislamu utaendelea mpaka kiama, na Ukristo huko utaendelea mpaka kiama. Mungu ndiye ataamua kundi gani lililo bora. Sisi ni kupeleka ujumbe tu. Inasema hivi: ni wafu hawawi ai, si wazima, na hawajui watafufuliwa lini. Basi vipi wanaabudiwa? Naona shida hiyo, shida hiyo. Qurani pia imethibitisha watu wanaenda makaburini kwenda kuongea na maiti, kwenda kuongea na waliokufa. Sasa tuangalie pia Qurani sura hii ya 6. Tunasoma sura ya 6 aya yake ya 40, na kwa sababu ya wakati nitasoma maelezo tu, maana bado sijazama kwa kina kwa somo hili, ni ndefu. Nataka kufafanua zaidi. Sura ya 6 aya yake ya 40. Qurani sura ya 6 aya yake ya 40. Sura ya 6 aya yake ya 40. Hapa ishafika sasa. Nitaisoma maelezo yake tu ili tusipoteze muda. Inasema hivi: haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini. Huwa kila ikiishitadi balaa ndipo wanaposhitadi wakiomba ao wakamwacha Mwenyezi Mungu, kupotea kukubwa kabisa. Unaona maneno hiyo? Kumbe kwenda kuomba watu waliokufa kumbe ni kupotea kukubwa kabisa. Sasa kitu kingine kinayotendeka duniani ni ya kwamba kuna viongozi wa kidini katika dunia hii ambao utakuta wanamwacha mtu alifanya madhambi, ama mtu amekufa hana dini, ama ana dini lakini amefanya madhambi amefariki, lakini baada ya kufariki wanaamini ya kwamba mtu yule atafanya nini? Wanaamini mtu yule, wanamuombea.
Eti kule kumwombea ndio wamtakasi, ndio mtu huyo aende peponi ama aende mbinguni ama paradiso. Hiyo ni makosa kabisa. Kwa sababu gani? Wakati mtu bado yuko hai, ndio wakati mtu kama wa Kristo ni kumwamini Bwana Yesu na kutengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, kujitakasa kabla hujakufa, ili utapokufa tayari ungoje mpaka siku za mwisho. Sasa hiyo nenda mbinguni, maandiko yatathibitisha hapo. Mpaka siku za nini? Mpaka siku za mwisho ndio utakuja kufufuliwa, ndio uende wapi? Mbinguni. Tuangalie kitabu hichi cha Mhubiri 9 aya yake ya 10. Mhubiri 9 aya yake ya 10 inasema hivi: lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala ushauri wala maarifa wala hekima uko kuzimu uendako wewe. Muona maneno hayo? Kama wale wanangojea kwanza wakufe ndio waje waombewe na viongozi wao wa kidini watakaswe, itakuwa ni makosa sana. Wengine wanaambiwa wakishakufa watapitia mahali panaitwa purgatory, watakaswe hapo ndio waende mbinguni. Hiyo ni makosa, hiyo ni kama kufurahisha umma tu. Siku moja ninaenda kuhudhuria mazishi sehemu fulani, kakuta pale kiongozi mkubwa wa Kikatoliki, padri, ndiye alikuwa anaongoza mazishi, anaambia watu hivi, maiti huyu yuko hapa, anajua yote inayotendeka hapa, tena yuko mbinguni. Ikiwa kuna mtu adui wake hapa ajielezee mapema, na kama kuna mtu alikuwa anadaiwa na maiti huyu alete hiyo pesa kabla maiti hajakasirika. Na kama ulikuwa unajua pia ulikuwa unamdai, useme hapa ulipwe. Na huyu maiti tayari yuko mbinguni na anatuchungulia na anasikia chochote kinatendeka hapa. Watu waliogopa sana, lakini hiyo ni maneno yake. Je, Mungu anasemaje ama vitabu vinasemaje? Vitabu vinasema maiti hasikii wala ajui chochote kinachotendeka chini ya mbingu. Tuangalie pia Zaburi 146. Zaburi 146 aya yake ya pili na ya nne. Tunathibitisha ni ushahidi wa neno la Mungu. Zaburi 146 inasema hivi, aya yake ya pili: nitamsifu Bwana muda ninayoishi, nitamwimbia Bwana wangu mimi ni hai. Sitawatumania wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Aya ya nne inasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake hupotea. Pumzi hutoka, hurudia udongo, siku hiyo mawazo yake hupotea. Huyo ni maiti. Sasa swali niulize, hawa wanapenda kuongea na maiti, hii mafundisho walitoa wapi? Kwanza wengine viongozi wa dini mlitoa wapi kama si kwa shetani? Maana kama kitu chochote isipokuwa na ushahidi, hilo ni jambo la shetani. Unakuta watu, mtu akishakufa wanaongea mambo mengi, alikuwa kwa mzuri, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Unakuta wengine pia wanaandika magazeti, oh, roho yake iende mahali, yani ni kama unamwamulia Mwenyezi Mungu wakati Mungu amevuna mavuno yake tayari. Mtu hata kama alikuwa jambazi, alikuwa mwizi, alikuwa msherati, unamwambia Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Hapana. Ni wakati mtu ule angelikuwa bado yuko hai, ndio wakati wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Tuangalie pia Qurani sura ya 4. Hii inaitwa Sura Nisa. Kwa wale watanifuatilizia, pia kwa wale marafiki zetu Waislamu. Qurani nayo pia inathibitisha wakati mtu yuko hai ndio inapaswa asikie. Tuangalie Qurani sura ya 4 aya ya 159 ambayo inasema hivi: na hakuna yeyote katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, yani Wayahudi na Wakristo, ila ni umwamini Nabii Isa kwa hakika yake kabla ya kifo ya kila mmoja katika ao, lakini hakuna faida kumwamini uko wakati huo, na Masihi siku ya Kiyama atakuwa shahidi juu yao. Umeona sasa, hata Qur'an inathibitisha kwa wale waliopewa kitabu pia ni kumwamini Isa ikiwa bado ungali hai, lakini ikifika huko hakuna faida tena, ni uamini ikiwa bado ungali hai. Qur'an naye imethibitisha. Sasa swala nyingine ambaye labda tutajiuliza ndio kinawachanganya watu wengi na kile kisa cha Lazaro. Mhubiri 7 aya yake ya 12 Ni kitabu ambacho kimewachanganya watu wengi. Kimewachanganya watu wengi kwa nini? 12:7. Sikiza habari hizi. Mhubiri 7, 12:7 inasema mavumbi hurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho umrudia Mungu aliyoitoa. Sasa wengine wanasema mtu akifa kama mtakatifu moja kwa moja mbinguni, na akifa kama ni mwenye dhambi anaenda wapi? Jehanamu. Nataka niondoe uchafu huo, huko nkupotoka kabisa. Kama Mwenyezi Mungu, mtu akiwa mtakatifu anaenda kabisa mbinguni na mwenye dhambi anaenda jehanamu, nionyeshe jehanamu iko wapi duniani? Hilo swali halina jibu. Na kama mtu aliyokufa anaenda moja kwa moja mbinguni kama alikuwa ni mtakatifu ama ni mcha Mungu, sasa kwa nini tena Mungu aweke siku ya kiyama? Utaona vile unapotea. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba mtu akifa aende mbinguni, anaenda kaburini, awe ni mwenye dhambi ama awe mtakatifu, siku ya kiyama ndio wanafufuliwa. Kunakuwa na nini? Kunakuwa na haki, wenyewe kwenda peponi, wala anaenda jehanamu, vitu kama hivyo. Jambo lingine la kuthibitisha kweli mtu aliyokufa hawezi rudi tena, tunasoma Isaya 24 aya yake ya 14. Isaya huyu ni nabii wa nguvu sana katika Israeli. Isaya 24:14. Isaya 26, nataka nisome hizi aya vizuri ili watu wafuatilizie. Isaya 26:14, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi: wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kupoteza ukumbusho wao. Wamekufa, hawatarudi tena, hawata. Sasa swali tunajiuliza, kama hawa watu waliokufa hawasikii, kwa nini viongozi wa dini wanapenda kuambia watu waongee na maiti? Sasa angalia, mtume huyu Muhammad pia amefanya mambo haya. Na kabla sijasoma mambo ya Mtume Muhammad, nataka kufafanua kitu hapa. Kitu kinakosoa watu wanaposikia roho. Roho hii kwa lugha nyingine ni pumzi, na hiyo pumzi bila shaka Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alipulizia kupitia pua yake, ndio mwanadamu akakawa nafsi hai, yaani udongo plus ama ukiongeza pumzi ya uhai inakuwa mwanadamu. Sasa mwanadamu akifa, ile pumzi ya uhai ndiyo roho, ile pumzi ya uhai ndiyo roho, inamuondoka mwanadamu, inarudi kwa nani? Kwa Mungu. Ile pumzi ni kama vile tairi ama gurudumu la gari ama ya baiskeli ama ya pikipiki imepata pancha, inapopasuka inarudi hapa pa hewani. Ndio vile pia Mwenyezi Mungu mwenye kuitoa hiyo pumzi huwa inarudi, si mwili inaenda kwa Mungu. Ile pumzi ya uhai kwa yule mwenye uwezo, Mwenyezi Mungu mwenye uwezo ndio inarudi kwako, si mtu eti anaenda kwa Mungu. Jambo lingine linakososha watu ni ile story ya Bwana Yesu aliitoa katika kitabu kile cha Luka. Kusoma Luka 16 unaweza kuona ya kwamba 19 pale aya yake ya 19 aya yake ya 10, yani Luka 16 aya yake ya 19 hadi 30. Story ya nani? Ya Lazaro na tajiri. Tajiri yule aliyokuwa anakula vizuri, anavaa mavazi ya zambarau, chakula kinaanguka chini ya meza, Lazaro anaokota makombo. Shaona hiyo story? Wakati wote wakafa, Lazaro akaenda kifuani mbinguni kwa Ibrahim. Tajiri akaenda kwa moto jehanamu, akawa analia pale, anasema anaomba Lazaro atoke kule achovi hata muokoe, lakini Mungu akasema kunayo manabii ambayo watafanya nini? Watayesikiza huko, na kati yetu kuna bonde. Sasa pale watu wengi wanachukulia ile liko, mara nyingi Yesu anaongea kwa mafumbo, parable, mifano. Yesu alikuwa anaongea hivyo maana akijua kesho yake ama muda si mwingi atamfufua Lazaro. Ile ilikuwa si kisa ambacho kiko asilia ama kiko sahihi, ni mfumbo. Yesu alikuwa anajua, anaelezea na kufafanua zaidi. Yule tajiri akanawakilisha Waisraeli, ndio waliojaliwa kupewa neno la Mungu, ibada ya kweli, kila kitu, kwa mujibu wa Warumi sura ya 9 aya yake ya 3 mpaka ya 5. Vile Waisraeli walijigamba Mungu ni wao, mafundisho yote wanayo, sheria wanayo, lakini mafundisho wakawa wanaona wivu wapeani nje. Lazaro yule maskini mwenye kuvaa nguo za viraka viraka anakula makombo, ni watu wa mataifa, ndio sisi tulioamini Bwana Yesu baadaye.
Sasa ilikuwa inamaanisha namna hiyo, lakini haikumaanisha kwamba eti Lazaro yuko mbinguni, yule tajiri baadaye. Na ndio unaona Yesu baada ya kumaliza kisa hicho, ukisoma kitabu cha Yohana sura hii ya 11 aya yake ya 45 mpaka pale, yani 39 mpaka 45, unaona pale Yesu anamfufua Lazaro. Yesu alipomfufua Lazaro, ndio ukitaka kujua kwamba watu wakifa waende mbinguni, nataka nikuulize swali na nifafanue na uelewe wewe mpendwa ambao unanisikiza na unapenda runinga hii. Angalia, kama ingekuwa watu wanaenda mbinguni na ingekuwa ni wakati wa leo, Lazaro alipofufuliwa alitoka kaburini. Wapi? Chini. Wapi? Chini. Hakutoka mbinguni. Na Yesu kama angekuwa mtu anakufa anaenda mbinguni, basi Yesu angefanya vipi? Yesu angeweza kumtoa yule Lazaro kule paradiso, mahali pazuri, amlete katika dunia hii ya dhambi na ya shida na uchumi mbaya. Unaona? Na Lazaro kutoka juu mbinguni, halitoka chini ya ardhi. Ndio maana ya kwamba ujue ya kwamba watu wote vile nimekushasema hapo mwanzo, huo ni mtakatifu, huo ni mwenye dhambi, utapokuwa umekufa, sisi sote tuko wapi? Mchangani. Mpaka siku za gani? Siku za mwisho. Sikia kitabu hichi cha Yohana. Yohana sura ya 6. Kitabu cha Yohana sura ya 6. Sikiza maneno ya Bwana Yesu. Inasema hivi, aya 39 inasema hivi. Yohana sura ya 6, najua wengi wananifuatilia katika mtandao. Na ubarikiwe, nitasoma katika jina la Bwana Yesu na Paulo ni mtume wake. Inasema hivi: na mapenzi yake aliyonipeleka ni aya ya kwamba katika wote ulionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku gani? Siku ya mwisho. Kwa hivyo siku za mwisho wa dunia ndio watu wote walio makaburini watakuja kufufuliwa. Na nani? Na Yesu. Kama una dini yako ya Kiislamu, una dini yako ya Kihindu, una dini ya Kibudha, una dini ya kienyeji, Njuri Ncheke, sijui Mungiki, sijui una dini ya Kaya, Yesu ndiye anakuja kufufua watu wote. Aya yake 40, Yohana 6 aya yake 40, kwa wale wanafuatilizia ambao wanataka kuelimika ili wajue. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni aya ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho. Bado inarudia siku za mwisho. Aya yake 44 pia inasema hivi: hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku za mwisho. Unaona, siku za mwisho inarudiwa rudiwa hapo mara tatu. Kwa hivyo watu wote wako mchangani, hakuna mtu aliyopanda mbinguni. Angalia hata kitabu hichi cha Yohana sura ya 5 aya yake ya 28 29. Sikiza habari hivi. Yesu anasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ni siku za mwisho ndio watu watakuja kuhukumiwa. Vile vile hata pia katika kitabu hichi cha Agano la Kale, kitabu cha Danieli sura hii ya 12, Danieli sura ya 12, ni misaafu inatembea. Sitaki kuongea maneno yangu mwenyewe, maana nimehitimu misafu tu kuelezea watu wa dunia hii wamjue Mwenyezi Mungu na mapenzi yake. Kitabu cha Danieli sura ya 12, nitasoma aya yake ya kwanza na ya pili. Inasema hivi: wakati wa Mikaeli, najua wakati mwingine Yesu akiwa katika ile hali ya vita vya kiroho anabadilika jina na kuwa Mikaeli. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake au kuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi waao wataokolewa katika hao walalao. Tasoma vizuri aya yake ya pili, Danieli 12 aya yake ya pili inasema, tena wengi ao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Hiyo tumethibitishiwa kabisa na kitabu hichi cha Danieli. Sasa maneno haya ya kwenda makaburini, wengine wanavuka mipaka, wanaleta paka maiti, mtu aliyokufa katika nyumba za ibada. Hiyo ni makosa na wanaongea na maiti. Kwa upande wa Kristo kuna watu wako hivyo, kwa upande wa Waislamu kuna watu wako hivyo. Kwa ufupi, angalia vile Bwana Muhammad yeye pia alijua habari hizi za kwenda makaburini ama kuongea na wafu Ni makosa, akakataza maswahaba wake. Kitabu hichi si cha Wakristo, kinaitwa Mkweli Mwaminifu, kimeandikwa na Sheikh Saidi Musa Al-Kain, chapa yake 21, juzuu yake ya mwanzo na ya pili, yani volume 1 and 2. Katika ukurasa huu wa 184 naisoma hadithi hii ya 418 ambaye Mtume Muhammad alijua ni makosa kuongea na waliokufa makaburini. Muhammad akasema vipi? Akasema hivi, mwanzo Mtume aliwakataza. Kwanza nisome, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburini, basi zuruni. Yani alikuwa amewakataza, lakini tena anaambia waende. Unaona, Muhammad naye anakiuka amri za Mwenyezi Mungu anayestahili kuabudiwa, Jehova Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Tena inaendelea kusema, mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza watu kuyazuru makaburi, lakini baadaye akatoa ruhusa kuyazuru. Mara ya kwanza alijua Muhammad ni makosa, lakini tena anawaambia wafuasi wake wayazuru. Hebu angalia sasa mafundisho ya Bwana Muhammad. Maana ujumbe huu uko si kuwaokoa Wakristo tu ama wasiokuwa na dini, hata kuwaokoa mpaka Waislamu. Sikiza vile Muhammad anawaambia watu hivi. Anawaambia hivi watu wake. Anawaambia, kwani mtu, nitasoma mpaka ili wanayefuatiliza wasione ni maneno yangu tu. Katika kitabu hichi Mkweli Mwaminifu, juzuu ya mwanzo na pili, ukurasa wa 186, hadithi hii nambari 417. Sikiza mafundisho ya Bwana Muhammad. Anasema hivi, kwani mtu akishakufa tu basi hapo hapo wanakuja malaika wawili, Munkar na Nakir, kuulizwa yule maiti umo makaburini. Yaani anaulizwa huko. Sauti yao malaika ni kama radi na macho yao ni kama umeme. Basi anaulizwa amali yake huyo maiti aliyofanya duniani. Wakati huo tena, ikiwa mtu wa heri atajibu maswali yote bila ya kubabaika au kuogopa. Ama akiwa ni mtu mbaya, basi atababaika, ajui la kusema. Basi huyo mtu mbaya atafunguliwa tundu kidogo umo kaburini, ataambiwa atazame katika hiyo tundu, basi ataona pepo na starehe zake. Kisha itazibwa hiyo tundu, ataambiwa kuwa ungelikuwa huku muasi Mola wako na ungelimtii, basi huko ndio ungelikwenda kwenye starehe hizo, lakini umezikosa. Unaona, naye pia Muhammad anajaribu kuwafundisha watu wake maiti, kumbe anapokufa kule kaburini kuna maswali anaulizwa. Sasa Korani tayari imetuambia, usisahau ile sura ya 16 aya yake 21, maiti asikii, na mtume wenu wa Islamu anaenda kuongea na maiti, we uone anakiuka amri za Mwenyezi Mungu? Turudie tena hiyo aya, Qurani imesema 16 aya yake 21, maana sisi tunasoma vitabu ambavyo tunaviamini vya manabii. Hakuna kuchukia dini wala hakuna kubagua, yaani kila mtu aokolewe. Qurani inasema hivi, ni wafu hawawi hai, si wazima, hawajui watafufuliwa lini, basi vipi kuabudu? Ona maneno hayo. Kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja ambaye Bwana Muhammad alilifanya ambaye si sahihi kabisa kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Tuangalie pia kitabu hiki cha Mkweli Mwaminifu. Tuangalie hadithi hii nambari 118. Sikiza habari hizi. Hiyo tayari nimeisoma, ile anakataza watu wasiende makaburini. Sikiza vile anavyosema hapo. Yaani anasema katika hadithi, anasema maiti anasikia na anajua nani aliyembeba. Nasikia mambo hayo. Maiti anasikia na anajua aliyembeba. Nataka nitoe mfano huu. Unaweza kuzuru chumba chochote cha kuhifadhi maiti, yani mochari. Unaweza kwenda hospitali kubwa kama pale Nairobi, Kenyatta Hospital. Unaweza kuja hapa Mombasa, Makadara Hospital. Nenda kule ama City Mochari. Nenda uangalie wale wahudumu maiti vile wanacheza na maiti. Wengine wanapiga makofi, wengine wanazikalia, wengine wanaongeana, lakini maiti imetulia, haijui chochote. Sasa kama maiti anasikia, ngoja nikwambie, itakuwaje hata mtu, na hiyo tunakubaliana sote, wanasayansi na walimu wote. Kwa nini mtu anaweza gongwa kidogo tu na silaha gutu akaanguka chini akakosa fahamu? Je, akiwa atakufa ndiye ataelewa kitu, atafahamu? Maiti asikii jambo lolote. Maiti asikii jambo lolote. Angalia hapa, Muhammad anazuru makaburini, anaenda hadithi nambari 119, anaenda kusalimia waliokufa makaburini.
Na tunaamini kabisa Muhammad ni mtume wa Allah, na tunaamini Korani ni maneno ya Allah, na Allah pia amesema mtu aliyokufa asikii, lakini Muhammad anazuru makaburi. Katika kitabu hii Ukweli Mwaminifu ukurasa wa 187 hadithi nambari 119. Sikiliza vile Muhammad anasema, anaenda kusalimia maiti: salamu, amani juu yenu watu wa makaburini, katika walioamini na Waislamu, na sisi pia akipenda Mwenyezi Mungu huko kwenu tutakukuteni, tutakufikieni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kwetu sisi na kwenu nyinyi afya na kusamehewa. Hebu niambie sasa. Tena inaongeza sema, siku moja Mtume alikuwa akipita makaburini magharibi, basi akasikia sauti zinatoka makaburini, akasema hizi ni sauti za Mayahudi wanaadhibiwa katika makaburi yao. Niambie hii sasa, hiyo ndo shida imechangia watu wengi kuamini mtu aliyokufa anasikia. Anasikia vipi? Mtu aliyokufa asikii kabisa. Na haijaishia hapo tu, kitabu hichi pia ni cha Waislamu, kinaitwa kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Ukisoma ukurasa wake wa 79, ukurasa wa 79 utaona pia Muhammad hotuba yake ya mwisho kabla hajafariki dunia, pia anaenda makaburini kuwaaga waliokufa. Tunasoma inasema hivi, hata ukurasa wake 79 katika kipengele chake cha 3 sura hii ya 15 ukurasa wa 79. Narudia, najua wasomi, maulamaa na mashekh na maimamu mnanisikiza, ili msiseme nimeweka mambo yangu ama nimetia upoga ama nimeboronga. Mimi naongea yaliyoandikwa ili tujue njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sahihi. Inasema hivi: hata ilipokuchwa jua la kuamkia Jumatano mwezi wa 29 mfungo wa 5, Mtume alitoka na mtumwa wake Abu Mwahiba, wakaenda kuzuru makaburi kiwanja cha Altaki, akawatolea salamu waliozikwa huko, akawaombea dua. Haya, niambie, mtu aliyokufa anasikia vipi? Haya, ukimsalimia ataitika vipi? Sijui tunaelewana. Na huku Mtume Muhammad amesema ni kupotea kukubwa kwenda makaburini, kwenda kuongea na waliokufa. Hii ndio story imetokea. Sasa jibu lingine tunajiuliza, kama mtu aliyokufa asikii, kama mtu aliyokufa hawezi rudi tena, swali tunajiuliza, hawa wanayerudi na kujifanya watu waliokufa ni wakina nani? Nataka nikwambie namna hii. Shetani alipotupwa hapa duniani, kuna kitu kimoja alibadilisha maneno ya Mungu kuwa uongo. Mungu alimwambia Adam katika kitabu, sikizeni hapo ndo nataka dunia nzima inisikize, maana ninaenda kumalizia dakika chache tu, nataka unisikize. Alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, akamwambia Mwenyezi Mungu kwanza alipokuja hapa duniani kuna kitu Mwenyezi Mungu alisema. Kitabu cha Mwanzo 2, tuangalia aya yake ya 16 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Genesis chapter 2 verse 16 17, nasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sikiza tu, wakati ile aya 17, wakati utakula utakufa hakika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametangulizia neno utakufa, pointi, hakika. Utakufa ndio imetangulia hakika. Angalia naye shetani akabadilisha katika kitabu hichi cha Mwanzo sura ya 3. Shetani naye akabadilisha hivi, aya yake ya kwanza mpaka ya pili tunasoma: basi nyoka alikuwa mwerevu, shetani huyo, kuliko wanyama wote wa mwitu aliyomfanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, walakini, aya yake ya 3, walakini matunda ya mti huo ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nasikia, nataka usikie point wewe unanifuatilizia. Pale Mungu amesema katika Mwanzo 2:17 utakufa hakika. Neno utakufa limetangulia. Shetani anakanusha, anaanza hakika hautakufa. Kwa hivyo sasa kasumba hili ndio inaenea mpaka saa hii. Shetani anaelezea watu dunia, mtu akikufa kumbe hajakufa, bado yuko anasikia. Hakika hautakufa. Mungu amesema utakufa hakika. Shetani amesema hakika hautakufa. Sasa hizo ndio roho za wale wapendwa wamepoteza Watu wenu wamekufa, zinarudi. Kwa mfano ule mtu wenu kunena na kujifanya ni ule mtu na kujifanyia mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu, ni ibada ya wafu. Angalia kitabu hichi cha Torati, Torati 8. Kitabu hichi kimeandikwa na nabii wa nguvu ambaye anaaminika na Waislamu na hata Wakristo. Torati 8 aya yake ya 9 nitasoma mpaka ya 13. Torati 18, 18 kwa wale wanifuatilizia. Torati 18. Sikiza habari hizi Mwenyezi Mungu ameorozesha hapa zote. Inasema namna hii, nitasoma yake ya 9 Torati. Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari, uonyo kali kwa dunia yote. Anasema, mtapokwisha kuingia katika nchi ambayo Bwana Mungu wako usijifunze kuenenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Nafikiri inaeleweka. Unaenda kuongea na maiti, what for? Anasikia nini? Ni kama hiyo kiti tumeketia, ama ni kama tu gogo. Ndio nikakutolea mfano, nenda mochari uone wale wahudumu wa mochari wanachukua maiti wanacheza naye kama vile unacheza, hawana wasiwasi, hata wanakula sima hapo, hata hawataki kujua, hata wanakutisha tisha, mambo kama hayo. Sasa utakuta vitu kama hivyo vimewakoroga watu wengi na kufikiria kwamba mtu aliyokufa anarudi anaongea. Sasa hebu tuangalie hapa. Kwa nini basi tunajibiwa swali? Kwa nini basi hawa watu wanarudi? Ni nani huyo wanarudi? Kabla sijapata, nataka nifafanue hivi. Shetani hakuwa shetani vile nafikiria, alikuwa ni malaika anakaa huko juu mbinguni, tena karibu na kiti cha enzi. Karibu na nini? Na kiti cha enzi. Na alijua ujuzi wote, na akajua njia ya kumpoteza mwanadamu ni kuiga mfano wa malaika na kuchukua sura ya ule mwanadamu, yule mpendwa wako. Kwa mfano, kama kule vijijini unapoenda, unakuta mtu anakuja anasema, kaburi langu lile naomba mnilimie, mlipande maua, mweke cement lizuri, na zaidi natakaga hapo kila asubuhi mmeweka pale sima na nyama au kuku au nini, vitu kama hivyo. Na wakati mnapofanya hivyo ni ibada ya kishetani. Na ajabu kama mjakuwa na imani ya Mwenyezi Mungu iliyohitimu, msipofanya vile mtu anakufa. Sasa mtakaa mnaogopa, tukifanya vile mtu atakuwa mgonjwa maafa. Hiyo ni ibada ya shetani. Na wengine kama jamii yetu Mijikenda, tunaweka pale vidude vimevaa suti na vimevalishwa tai, vinaitwa vigango, tunaenda kuomba na waliokufa. Hiyo ni makosa. Sikiza ujue ni nani huyo anajibadilisha, huwa anakuja na kujifanya ni wale waliokufa, wanakutokea kwa ndoto ama wanatumia ule maiti awasumbue, muone anasikia. Kama zile zinasumbua zinaposafirishwa kwenda bara zinakatalia njiani, ujue ni kazi ya pepo. Inasema hivi kitabu cha Wakorintho wa pili 11, tunasoma aya yake ya 13 mpaka ya 15. Naomba unisikize. Inasema hivi, lakini ni kumi na ngapi? 14, 15. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuza kuwa mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Yaani kwa ufupi ni shetani anaweza tokea mfano wa ule mpendwa wako alifariki, ni babu yako, ni nyanya yako, ni mjomba wako, shangazi, ni baba, ni mama, ni ndugu yako, akajitokeza. Kama vile unakuta yule story ya yule kijana yule akanasema nyanya yake alimtokea, akamsumbua, akamwambia mbona basi hukuhudhuria ukumbusho, mbona basi kaburi langu pale mmeliacha hivi, mbona basi kila mara aliwaambia mniwekee pale sima na kuku, mbona mkuweka? Na kumminya na kumpiga na kumwogofya. Huyo ni kazi ya shetani. Anakutisha ili ndio kufika pale afanye nini? Aeze kukupotosha uamini ya kwamba mtu aliyekufa ana nini? Anaweza kurudi tena. Sasa nataka kufafanua tu kidogo hapa, tufafanue neno pumzi. Ukisikia neno pumzi kwa njia nyingine ni roho. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu ama anaitwa Roho wa kweli, lakini kuna roho kwa lugha nyingine ni pumzi ya uhai. Maana kama vile nimeshaelezea fafanua, Mungu akatumia udongo akaupulizia pumzi yake ikawa nafsi hai. Kwa kuwa ni vipi tunasema, yani udongo ukijumuisha na pumzi ya Mungu inakuwa nafsi, ndio mwanadamu. Sasa mtu akifa ile pumzi inamrudia Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine tutasema ni roho. Tuangalie kitabu hichi cha Mwanzo, watu walipokufa kweli pumzi na roho iliwaondoka, ambaye roho ndio pumzi. Angalia Mwanzo 7, hivyo ndio unaona uzuri wa Biblia. Kitabu hichi kuna mwingine alisema Biblia ni nuru Ya ulimwengu, na ni kweli, hata mimi nimekubali. Kitabu cha Biblia sura hii ya 7 Mwanzo 21, nami nitaisoma hii katika jina la Bwana Yesu. Inasema kila kitu chenye pumzi ya roho, nasikia? Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwako katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kilifutuliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa kitambaacho na ndege wa angani vilifutuliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Pumzi ya roho, pumzi. Sasa watu wengine wanasikia roho imemtoka, wanaona kwamba imeenda kwa Mungu. Hapana. Kama Lazaro wakati ule angefufuliwa, ingekuwa ni leo, waandishi wa habari wangejaa pale, wangemuuliza Lazaro, kule mbinguni umeona vipi? Umekula nini? Unaonaje ile hali, experience, umeexperience nini? Lakini Lazaro alipotoka tu hata hakuwa nafahamu ni nini, kwa sababu alipokuwa amekufa mawazo ilikuwa imepotea. Na angalia hata Paulo katika Petro katika hotuba yake ya mwisho, nikienda kufunga ukurasa ama nikimalizia, nikienda kufunga ukurasa nikimalizia, angalia kitabu hichi cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 aya yake 29. Angalia Petro katika hotuba yake akihubiria umati mkubwa sana, wakati huo watu walibatizwa watu 3,000. Hotuba yake ya mwisho Petro anasema hivi, angalia vile anawaweka watu sawa. Daudi huyo aliyokuwa duniani miaka 4000 iliyopita, hata kabla ya nani? Kabla hata ya Bwana Yesu. Anasema hivi, waume na ndugu zangu, Matendo ngapi? Sura ya 2 aya 29 hadi 34, kwa wale wanafuatilizia wanataka elimu. Waume ndugu zangu, mniniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Angalia, hata Daudi mwenyewe hajaenda mbinguni. Tukiendelea kusoma inasema, basi kwa kuwa ni nabii akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe alitangulia kuyaona haya, alitaka habari za kufufuliwa kwake, alitaja habari za kufufuliwa kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote ni mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, akimwagia kitu hiki mnachoona sasa kusikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni. Au nasikia hata Daudi aliyokufa kitambo hajapanda mbinguni bado. Sasa itakuwaje watu waseme ya kwamba watu wanakufa naenda mbinguni? Hiyo ni propaganda tu ya watu. Kwa hivyo yale yanayotokea watu na kuambia ni sisi tulikuwa tumekufa tumerudi, fanyeni hivi, wale ni mapepo. Ili itimie lile neno Mungu alisema, wakati dhambi iliingia mtakufa. Na shetani atimie aseme naye akaleta asema amtakufa. Sasa ni shetani anafanya wale watu muamini ya kwamba hata mtu akifa bado anaishi. Umesikia elimu ya Mwenyezi Mungu. Swali hili tumelijibu kwa ufasaha tena kash bila kubabatika, na tumeajibu kwa vitabu vyote viwili. Tumeona hata Qur'an imeshuhudia, angalau Muhammad amekiuka amri za Mwenyezi Mungu. Yeye ameambia Waislamu mtu akifa anaweza kuongeleshwa akaitika, akapelekwa mahali akaangalia, akaonyeshwa. Hiyo yote ndio tunaambiwa ni mafundisho ya wanadamu tu, si mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtu yule aliyomuumba mwanadamu. Ni kama vile Mjapani anakundia gari, anajua gari hii itatumia diesel, hii itatumia petrol, hii anakupatia manual book kabla huja start engine, angalia oil, angalia nini, na wakati utaweka hii mafuta hii ama utaweka engine na knock. Sasa Mungu ndiye anatuelewa kuliko mwanadamu. Wacha wanadamu wafundishe yao, makasisi waende wadanganye watu. Hata kama ulifanya dhambi atakuombea utaenda mbinguni, hiyo ni yake, lakini Mungu ndio mwenye jibu. Mungu awabariki wote ambao wamesikia. Huduma hii ni ngumu. Ningekuomba kama unapenda huduma hii, kwa wale wanasikiza mtandao, sapoti huduma hii ili tuendelezee umma wa Kristo wote dunia nzima. Ujumbe huu kukufikia, tueneze ujumbe huu, maana hatuambiwi wengine mambo haya makanisani. Hata tumeona wachungaji wengine Tudanganya ombi hata kwa kutuma ujumbe wa kunitia moyo, maana ujumbe huu ni ngumu, yani nakanyaga kiti cha shetani chenyewe. Kwa hivyo shetani hapendi huduma hii, tukiwafunulia mjue jinsi ya kumwabudu Mungu katika njia safi. Mwenyezi Mungu awabariki, na vile tulianza kwa dua, pia tunafunga kwa dua. Tuombe. Mungu, asante kwa kutufunulia, tushajua mapenzi yako. Kumbe wafu hawasikii, hawajui neno lolote. Kumbe ni wewe ndio utakuja kutufufua siku za mwisho. Zaidi ya wote ambaye tumesikia habari hiyo, tusiangalie viongozi wa dini, tuangalie vitabu vinasemaje. Zaidi ukatuinue na ukatusaidie na uwaguse wengi wasipotee, tuandae katika ufalme wako, neema yako yatutosha. Popote tumekosea tusamee, tuandae kabla hujakuja, ili sote tukulaki mawinguni. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Bwana Yesu tumeomba na kuamini, amen.